Yaani huyo mtu wako tangu ulivyosema anakuja mpaka saizi afikage tu.
Atafika sio muda mrefu. Atakuwa ni wewe. Karibu.
Asante. Habari yako?
Wewe unasalimiwa.
Jamani kaka, sasa hizi uko poa?
Salama.
Karibu sana, jisikia upo nyumbani kaka yangu. Vipi, nikakufuatia kinywaji?
Nashukuru, mimi niko sawa.
Sawa sawa sawa.
Samahani kwa kukupotezea muda wako.
Usijali kuhusu muda wangu, usijali. Hili ni swala muhimu, ndio maana nimekubali niache kila kitu na nije hapa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Asante. Lengo la kukuita hapa ni kuwatenganisha kati ya Nono na Kani. Nilikuwa nafikiria kama tungempoteza Nono.
Ni masikio yangu hayajasikia vizuri au ndicho ulichokitamka? Binti, nipo hapa kwa sababu ya Nono. Au unaonaje wewe tukamteketeza Kani na si Nono tena?
Samahani kama nimekosea kuongea. Kwani wewe una mpango gani?
Tayari siko sawa. Naomba nirudi tena kesho tujadili kuhusu hili. Naenda.
Haya kaka, karibu tena.
Wapo chamomani, ukisikia ujue ni sisi. Washa data menataka tucha na unionishe picha yako ya DP. Si unajua nimeazima kismati, angalau nikulaiki kwa FB, Luki Messenger bila unakimbiza ka defender my passenger. Kichwa unanipasua, mimi napata mafua, foto ukitupi hapo ndo unichanganya. She's sex, she's pretty girl. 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 Wanangu wanakuita pisikali na mimi ninakuita dakitali. Sijaona kama wewe, yani nobody. Takujengea nyumba na nitakupa gari. Kichwa unanipasua, mimi napata mafua, foto ukitupi hapo ndo unichanganya. She's sex, she's pretty girl. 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 Wapo cha momoni, wapo cha momoni, kisikia ujue ni sisi.
Jamani huyo kaka. Hivi mdogo wangu una akili zote?
Yaani mdogo wangu nakutafakari sikupatii picha. Hivi kweli una akili kweli huko kichwani? Yaani furushi la hela limekuja lenyewe. Alafu nalipiga teke. Au unafikiri bahati inakuja mara mbili?
Una maana gani kuongea hivyo? Yaani furushi la hela lipi?
Kwa inamaanisha huyu kaka alikokuwa hapo kumuona. Ha? Sasa wewe chezea bahati. Ngoja nikuoneshe dadako jinsi ninavyojua kutumia bahati. Ili usije kunilaumu baadaye. Sawa kipenzi? Usije ukaja kununa.
Sawa, uwe na usiku mwema.
Kwa ndo umekasirika? Agata.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima. Taa imezima, nipe nguvu, subira isinitupe.
Vipi mwenzangu, mbona unafurahi hivyo? Shida nini?
Ha, mimi na furaha.
We Kani. Kani.
Yes. No. That's good.
Aliyenivua nguo zangu naye.
Mimi.
Unasemaje?
Tulikuja tumeelewa, mimi nikaamua nikupunguzie nguo.
Aliyekupa ruksa ya kuangalia mwili wangu ni nani?
Lakini nono, hakuna baya lolote mimi nimekufanyia.
Yaani unaona kama hujafanya baya, si ndio? Unahisi uko sawa, si ndio?
Kwani mimi kosa langu nini sasa? Mbona kama umepanic?
Kosa lako kwa nini uangalie mwili wangu? Kwa nini? Kwani kulikuwa na ulazima gani wa wewe kunivua nguo zangu?
Sasa mimi hapo kosa langu ni nini? Afu unajua mimi sikuelewi wewe. Kwani mimi kuangalia mwili wako kuna shida gani sasa? Eh? Afu mimi nimekuvua ni nguo tu. Hakuna chochote ambacho nimekufanyia.
Hicho ulichonivua nguo ndo ambacho sijakipenda kuliko kitu chochote kile. Nilizani uko tofauti, kumbe ni wale wale tu.
Sio unakwenda. Unaona?
Leo si tuna mgeni mdogo wangu. Yaani wewe acha. Nataka yani huyo mgeni akija, nataka nimpikie.
Usiniambie.
Nimkaangie. Si unajua dada yako nikiingia jikoni sina baya. Unajua tena kwenye mambo ya jiko.
Usiniambie.
Nataka akija yani mpaka kesho asisite tena kuja kula.
Sawa. Na
Sasa mbona kama umekasirika au ni mtu wako?
jamani.
Mimi nataka akija jamani nimpikie vizuri. Jamani yule kaka. Na mtoto naye ana msumbufu hivi. Tena kila kula mpaka Mapovu.
Jamani, si umeachiwa lakini.
Hajua hata kutulia.
Si umeachiwa?
Hata kama ndo kuachiwa jamani. Yaani mtundu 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 asikii.
Ndio ukae naye vizuri.
Asikii.
Unakwenda wapi wewe? Eh?
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima. Taa imezima, nipe nguvu, subira isinitupe, nipe nguvu.
Oya. Oya yani. Oya mshikaji. Oya yani. Oya vipi mwanangu na hadi sasa hivi mwanangu?
Oh, Zuberi.
Unazingua kweli. Mtoto wa kiume una hadi sasa hizi.
Kwani saa ngapi hapo mwanangu?
Saa 5 hii najua kali kabisa nje huko. Nimeingia mlango nimekuta wazi. Minguo ndo ipo hivyo hivyo, mivyombo. Vipi kwani shida nini? Naona yuko wapi? Sababu yeye ndo mtoto wa kike, ndani inabidi uwe msafi humu. Sasa minguo iko hivi vipi?
Au sio? Yaani kuna sehemu muhimu ndio niende.
Wapi? Twende wote, maana mwenyewe leo niko bored kweli. Alone alone, twende tu tuongozane pamoja. Leo nyama, unasemaje ndugu yangu?
Peke yangu inatosha. Unaweza ukatoka sasa.
Mwanangu kunitenga eh. Haya sawa.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima. Taa imezima, nipe nguvu, subira isinitupe, nipe nguvu ili tufani lisinipite, nipe nguvu, subira isinitupe, nipe nguvu ili tufani lisinipitie.
Ah, Agata. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mtoto kako.
Salama.
Kweli naona salama. Hata hivyo sura yako inatabasamu sana leo, tofauti na kipindi cha nyuma tulipoachana. Anyway, kwenye simu uliniambia una maongezi ya muhimu sana na mimi. Ehe, mama, ni yapi hayo?
Nilikuwa nafikiria tu tungeachana kuhusiana na swala la kuwatenganisha kati ya Nono na Kani, sababu naona kabisa ni hatima yao.
Hatma. Unajua nini maana ya hatma? Wewe unajua nimetoka wapi mimi na Nono? Afu kirahisi hivyo unakuja kunikatisha tamaa leo? Wewe unajua hatma wewe?
Alafu mbona sikukuzania kama na wewe ni mtu wa kukata tamaa? Kwa maana hiyo wewe humpendi tena Kani. Kweli? Humpendi tena Kani? Hiyo ni hatma na kuuliza. Unajua hatma wewe? Wewe. Sikuzania kama wewe ni mwanamke wa aina hiyo. Sikuzania kama unaweza kukata tamaa kirahisi hivyo. Hatma.
Nakupenda.